Wewe, mtu yeyote anaingia katika hilo duara hawezi kutoka mpaka aimbe.
Siwezi.
Wewe, anaingia kwenye hilo duara anatakiwa kuimba. Kwa hiyo inakupasa uimbe.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tutoke kwenye Big Boss tuende kwenye My Best Friend. Ni filamu nzuri, imeanza vizuri, imepokelewa kwa mikono miwili naweza nikasema. Dhumuni ya kutengeneza hichi kitu, story ambayo umeifanya ilikuwa ni nini?
Ni kubadilika tu na kuonyesha watu namna ambavyo nina uwezo wa kutunga story, namna nina uwezo wa kubadilika.
Okay.
Unajua hata Big Boss kuna watu wanasema hajatunga yeye yule.
Yeah, na ndio nilikuwa nataka nikuulize pia tuendelee hiyo hapo.
Hata watu wanasema hajatunga yeye. Kwa yani ni kuonyesha namna ya uwezo wangu wa kutunga story, uwezo wangu wa kuweza kunyumbulika katika uchezaji wa story.
Oh yeah.
Hivyo na ni story nzuri, yani ni story nzuri sana na ni Best Friend kwa sababu kuna vitu ambavyo inazungumzia mambo ya elimu shule hivi, siasa. Yaani ni story kali. Watu mimi naomba tu waiangalie, waipe sikio.
Waipe sikio na jicho.
Waipe sikio na jicho.
Okay. So, kuna hiyo kauli ambayo umeizungumza hapo, niliwahi kusikia kwa watu baadhi. Nakumbuka nilisikia kwa watu kama watatu hivi kwamba story ambazo Clam huwa anazileta asilimia kubwa zinakuwa zimetungwa na watu. Clam analetewa mezani, anatoa mpunga like the way alivyonipa mimi mpunga, ila mimi sijanunua kitu au sijamuuzia kitu, mimi nimepewa tu kwa sababu ni familia. Kuna ukweli gani hapa kwenye hili?
Kwenye story kutungiwa.
Yes.
Mimi situngiwi story. Ukitaka ujue kama mimi natunga mwenyewe story, unaweza kuangalia hata clip zangu za nyuma. Mimi kwanza comedy nilizokuwa nachezaga mimi ni comedy story, yani comedy zina story ndani yake. Kwa mimi kwenye kutunga story ni kitu ambacho ni tangu muda natunga.
Okay.
Na hata idea ya Big Boss watu hawajui, hii idea ina miaka karibia 6.
What?
Yani Big Boss ina miaka karibia 6.
Kipi ambacho kilifanya iwe ime delay? Kipi ambacho kilifanya i delay, yani isitoke at that time ambayo ilikuwa inatakiwa itoke?
Uwezo wa kuicheza nilikuwa sina. Uwezo wa kuicheza nilikuwa sina.
Okay.
Na hata hapo nimeicheza lakini nimeminyaminya baadhi ya vitu. Kwa sababu hii idea nilitunga nikiwa tangu niko shule.
Okay. Okay.
Niandika shuleni kabisa. Kwa hiyo Big Boss ni idea ya muda, ina miaka 6 imeandikwa.
Okay.
Kwa
Na hii My Best Friend?
Best Friend sio muda. Best Friend haina muda kikweli.
Okay, hii umetungia huku huku, yani baada ya Big Boss kuja ukafanya kile afu ukaona kumbe mapokezi yako hivi lete.
Kabla sijaanza kuishoot Big Boss nadhani ndo nilitungaga na ni Best Friend. Kwa hiyo nikajiuliza nianze ipi kati ya Best Friend na Big Boss.
Okay.
Nikasema ngoja nianze tu Big Boss.
Sawa sawa.
Lakini Best Friend ni nzuri, yani yule mbunge yule Dude ana kitu pale, watu wakae tu kusubiri kiukweli.
Sawa sawa. Kuna hii clip ambayo nimeiona wewe na msanii Alikiba. Na natamani kufahamu ukaribu wa Clam na Alikiba ni kwa sababu wanakaa wote Tabata au maana watu wanaokaa Tabata wanasemaga wana umoja, watu wapati.
Afu Alikiba mimi ni ndugu yangu, kitu ambacho watu hawajui.
Oh yeah.
Yeah, Alikiba ni ndugu yangu.
Oh yeah. Na ukaribu kabisa.
Yeah, ni mtoto wa shangazi yangu kabisa.
Wow.
Yeah.
Oh, nani sasa kuna ile kuitana mke na mume?
Kuita na mke na mume vipi?
Yaani kwa mfano mtu akiwa mtoto wa shangazi yako unamuita wewe mchumba tu.
Yaani ndio leo upuuzi. Uchumba umetokea wapi kwa watoto wa kiume?
Mimi sasa nikuondolee upuzi.
Sasa uchumba umetokea wapi hapo?
Asi ile utani wanasema mtoto wa shangazi na mjomba wanataniana.
Sisi hamna huo utani, hamna utani.
Kwa nyinyi mnaheshimiana.
Sasa ile kwa watu imekuwa ni kama surprise kwa sababu hawakuwahi kuona vile.
Okay.
Unajua na udugu wenyewe wa mbali mbali hivi inakuwa ni, lakini ni familia kabisa, ni ndugu yangu kabisa kabisa.
Yeah, for real. Okay, kuna watu walizani unajikomba komba bwana kwa mastaa ili mradi na wewe uendelee ku blow up.
Walizani najikomba kivipi sielewi.
Yaani unajisogeza sogeza, unajiweka na ukaribu na mastaa ili mradi.
Najiweka karibu na mastaa. Sasa kujiweka karibu na mastaa unajiweka vipi karibu na mastaa?
Kama hivyo umekaa karibu na Alikiba.
Sasa mbona mimi mwenyewe star tu. Yaani nijiweke karibu na mastaa vipi yani? Siwezi kujiweka karibu. Kwanza sio rahisi yani kujiweka karibu hivi. Kama rahisi basi kila mtu akajiweke karibu na Alikiba.
Sawa sawa.
Ni neno gani unawaambia wale ambao walihisi unajishobokesha kwa Alikiba kwa ajili tu ya kujiongezea priority ama nafasi kwa watu, kwa sababu Alikiba ni legend kwenye industry ya muziki, anajulikana na watu wanampenda na naweza nikasema na mashabiki wengi zaidi?
Mimi sidhani kama nilikuwa na yani eti nilishoboka au nini.
Oh yeah.
Na hata kama ningekuwa nashoboka basi ingekuwa ni nzuri tu kwangu, kwa sababu hata linki ya Alikiba bado mimi sijaifikia.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo yani hata ningekuwa nashoboka mimi kwangu ingekuwa ni poa tu.
Okay.
Lakini sidhani kwangu mimi kwa upande wangu sikuichukulia hivyo kama kushoboka.
Okay.
Lakini wao kama wanaichukulia ni kushoboka bado ni poa tu. Sikufikia ile jina la Alikiba bado sijalifikia.
Sasa kuna watu ambao, kuna wasanii ambao wanatoa nafasi ya kutazama kazi za watu na kuwapa feedback kutokana na zile kazi zao. Let's say kwa mfano tumeona Harmonize jana amezungumzia kazi za Kicheche kwa Alikiba. Kaka, brother, umekaa naye karibu. Ni kipi ambacho amekwambia kuhusiana na kazi zako, lakini pia kipi ambacho amekwambia uongeze, labda kitu ambacho anasema upunguze?
Mimi kila mtu ananishauri kwa upande wake yani.
Oh yeah.
Kila mtu unapokutana naye mara nyingi wanasifia kazi. Sikuwahi kaa naye tukaanza zungumzia bwana kwenye kazi hii punguza hichi na ni hichi.
Oh yeah.
No, yani nadhani hata kuna baadhi ya video naziposti za kina Young Runya, wakina sijui Meja Kunta, wakina Mario, wanazungumzia kwenye kazi na video zangu the way vile wanatazama mwanzo mpaka mwisho sijui nini.
Oh yeah. Yeah, for real.
Kwa kwanza yani sijui nisemeje, lakini ni mtu ambaye anaongozwa kwa kutazamwa. Kwa hiyo wanaambia tu ongeza bidii ya kazi hivyo.
Okay. Sawa sawa. Kuna baadhi ya clip tuliwahi kuziona, nakumbuka uliwahi kufanya kazi ya Meja Kunta kama sikosei, lakini hii sasa ya Alikiba ilipokuja watu wakasema mbona kama ndugu yetu anataka kujiingiza kwenye nyimbo. Ukishangaa kwenye hii My Best Friend kuna ngoma mule umefanya, watu wanakuona unaimba na watu wanakupongeza. Mbona kama ndugu yetu anataka kuingia kwenye industry ya muziki hivi? Tunaweza tukamwekeza huku Clam kwenye muziki.
Yani mimi nimeingia kwenye industry ya muziki.
Unataka kuimba ndugu yetu.
Amna, ni ushirikiano. Unajua game inahitaji ushirikiano.
Oh yeah.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba wasanii wa comedy mnashobokea wasanii wa muziki. Lakini kitu sio kweli. Yani game inahitaji ushirikiano. Kwa mfano unaweza kuangalia mtu wakati anasema hivyo, wasanii wa comedy mnashobokea wasanii wa muziki. Basi tuseme na msanii wa muziki kamshobokea yeye kumuongelea. Si unasema kamuongelea? Basi tuseme na yeye kamshobokea. Msanii wa muziki huyo huyo aliwahi kucomment kwenye nini? Kwenye page yake. Alivyo comment huyo mtu aka screenshot akaenda akapost Instagram kwamba jamani, Harmonize kanifanyaje? Kani comment. Ina maana kaiona hiyo ni kubwa na ni ya thamani. Mpaka kaenda ka screenshot na akapost. Sasa nani anashoboka hapo? Sisi tuloenda kunanili kuwa karibu na wasanii wa muziki na kufanya nao clip, au huyo mtu ambaye alo commentiwa tu akaona kitu cha ajabu na kuposti kwenye mtandao wake? Nani mwenye shobodundo?
Jamani, kwenye hili mimi sitaki kuiliingilia, naomba comment zishuke hapo chini. Alafu kwenye hizo comment tutakutana nao wote wawili, alafu tutawauliza au mnasemaje? Nataka tulizungumze hili. Kwa mara nyingine tunaona baadhi ya wasanii ambao wanafanya filamu, naweza nikasema tamthilia za series, wanakuja kuingia kwenye hizi clip za kupostiwa YouTube. Tumeshamzoea Dude, kwa sasa hivi tumemzoea kumuona kwenye ma TV tu, huku tulishamsahau kabisa. Umemrudisha, uwezo wa kumchukua Dude huku aliko kumweka hapa brother. Eh? Clam, ndugu yangu, familia
Kwanza kusema kumrudisha unakosea. Yani kumrudisha kama vile mtu alikuwa akapotea, si kweli.
kapotea.
Dude ni mtu ambaye anafanya vizuri yani. Yani ukisema kumrudisha unakuwa unakosea, rekebisha hicho kwanza.
Okay, hajapotea. Point yangu ni kumtoa kule ambapo tumemuacha, tumemuona. I mean kwenye TV na kwenye series ambazo alikuwa anazifanya kwenye TV tumemzoea kule. Tumeshamsahau huku kwenye YouTube. Tulishamsahau kwa sababu kuna kipindi ilikuwa kuna clip ambazo zinatumwaga YouTube, lakini Dude tumemtoa huku, sasa hivi tumemzoea kule kwenye TV. That's what I mean.
Ya zile clip za Wasafi.
Yes.
Okay, sawa, nimekuelewa. Haikuwa rahisi kama nilivyokueleza hapo awali, ilikuwa ni kipengele kidogo kwa sababu hiyo kazi mimi niliachia management. Kwa hiyo mimi alikuwa ananipa tu feedback. Hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa ilipokuwa tu imekamilika, akasema Dude anakuja tufanye kazi, sawa.
Okay.
Sawa. Na si Dude tu. Kuna wasanii wengi ambao wanapita kwenye Best Friend ambao ni maregent kwenye upande wa Bongo Movie.
Oh yeah. Tutegemee vingi.
Wapo wengi maregent ambao wanapita kwenye.
Tuibie hata wawili tu.
Siwezi kuwataja, siwezi kuwataja.
Wawili tu tuibie. Basi mmoja. Kama familia. Familia mmoja tu.
Siwezi kuwataja kwa sababu tumeshafanya makubaliano lakini bado hawajaanza kuwapia kwenye series.
Oh yeah.
Kwa hiyo wakianza kuwapia hapo inakuwa ni unyama zaidi tukiwataja.
Lakini kuna ile surprise. Sisi tunataka surprise sasa hivi, si ndio ndugu zangu?
Sasa nikitaja hapa sio surprise tena.
Yani sisi tunataka surprise yetu sasa hivi, alafu hiyo itakuja ikiwa sisi tayari tushamfanya, tushamjua, si ndio?
Hayo maandazi sasa sio surprise. Hiyo sio surprise.
Na sasa sisi surprise yetu tunaitaka tuione sasa hivi.
So sisi wewe nyie wangapi?
Mimi na ndugu zangu wengine.
Hajasema, waambie aseme.
Mimi na ndugu zangu wengine, mimi na ndugu zangu wengine, nikikutoa ndugu zangu wengine.
Hajasema.
Sawa bwana. Kuchukua wasanii ambao umewakuta kwenye industry, naweza nikasema my brothers, my regent, kuwaweka huku. Haikosti kitu kikubwa labda.
Ina kosti, kwani si kosti? Ina kosti. Ni watu wenye heshima zao, ni watu wenye pesa.
Oh yeah.
Ukiwazungumzia sio watu kama wakina Dude, wakina nani, ni watu matajiri.
Oh yeah.
Watu wana hela tayari. Kwa hiyo hata unapotaka kumshirikisha kwenye series yako lazima mwenyewe ujipange.
Oh yeah.
So uende tu kinyonge nyonge.
Yeah. Kwa nini hukuamua kukuza vipaji vingine na ukaamua kuwachukua wale ambao uliwakuta? Kuna mtu aliwahi kusema sanaa ya bongo haikui kwa sababu watu tunaendelea kuwachukua wale wale ambao tumewakuta kwenye industry na sio kuchukua wale ambao wako chini wanatamani kuja juu.
Hata ukiangalia kwenye hiyo nanili Big Boss sio na nini, watu ambao wapo chini walioenda juu ni wengi. Kuna hao wakina Kipala, wakina Mwakatobe, wakina sijui sana nani, wengi, yani ni wengi.
Yeah, for real. For real.
Ukiangalia katika Best Friend kuna wengi ambao
Umepia.
wameapia ambao ni underground kuliko hata mastar, na ndo wamecheza character kubwa tu.
Okay.
Kwa hiyo mi sidhani kama kuna ubaya wowote na kumchezesha kwa mfano mtu kama Dude, rahisi inaongeza thamani ya kazi kwa ukubwa wake na mambo aliyowahi kuyafanya. Kwa hiyo
Oh yeah. Sawa sawa. Mimi kuna hili ambalo tulikuwa tunajadiliana na ndugu zangu. Bwana, ndugu yetu tulimuona ameposti anaenda Kongo, si ndio mliniambia? Mliniambia hivyo. Alafu ikawaje tena kimya? Kapotea ji. Namuuliza leo, ilikuwaje ndugu yangu ile safari ya Kongo? Kwa nini imehairishwa?
Kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Mimi management, kwa tukaona hivyo ambao mimi siwezi kuzitaja, ndio maana safari imeahirishwa.
Kwani hela ulikuwa hujapokea kule?
Hiyo mimi sijui, hiyo najua management.
Ananificha.
Mimi sielewi hiyo.
Kwani mpunga hujatoka au mpunga ulitoka mdogo sana?
Sijui, hiyo ni swala la management. Mimi sijui, mimi ni msanii naambiwa. Kwa manager yeye ana kazi yake anafanya. Ukitaka yeye utamuita na yeye kama mmoja umuulize ilikuwaje huko.
Lakini si wanasema kule Kongo wametoa mpunga mrefu tu kwa ajili ya wasanii wa Tanzania waende kule wakafanye waonekane kidogo, kwa jinsi nilivyosikia.
Basi inawezekana, mimi sijui. Mimi sijui. Na inawezekana ikawa ni mpunga mrefu.
Au kama unahisi hawawezi kukuafford kufanya nao kazi.
Kwa nini wasiweze? Wanaweza kuniafford. Wanaweza kuniafford, lakini sijui management imeona nini yenyewe mpaka wakafikia hivyo.
Yeah, lakini ulikuwa unatamani kwenda Kongo kufanya show na wewe, like the way Kicheche amefanya. Yes.
Mimi sikutamani. Kama ningetamani basi ningeforce niende.
For real.
Nilipoambiwa hii safari hivi na hivi na hivi, kama sasa basi kana nini.
Ni nchi gani ambayo unatamani kuenda tukiitoa hiyo Kongo ambao show imekuja alafu umecancel?
Mimi natamani kushuti tu. Natamani kwenda nchi mbalimbali kushuti, ninavyokuambia hivyo, niende South ni shoot, niende Dubai ni shoot, niende wapi.
Na ile South si ipo?
Yeah, hizo zipo. Na ndio vitu ambavyo natamani niende huko kwa ajili ya kufanya kazi ya sanaa ya kushoot nini hivi.
Fanye kazi. Okay. Ndugu yangu akasema
Hata Kongo pia natamani niende ni shoot hivyo. Nadhani kuna maelewano tu yanafanyika yakikaa sawa, basi issue inaweza ikananili.
Tunaondoka asubuhi na mapema.
Tunaweza tukaondoka. Ukatuona tupo Kongo.
Tukakuona?
Ukaona tupo Kongo. Kwa ni maelewano tu yanafanyika nadhani.
Bwana, mimi nitakuwa wa kwanza kwenda pale airport kumpeleka ndugu yangu. Clam, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia My Best Friend, lakini pia kwa wale ambao wamefuatilia Big Boss Season 1.
Mimi niwaambie tu nawapenda na naomba wanisapoti.
Oh yeah.
Kama tulivyosupport Big Boss, tuendelee kuisupport Best Friend. Watazame waone chuma kilivyonyoka.
Sawa sawa. Bwana, mimi kibunda ndo hichi nachukua na kitia mfukoni, alafu tukutane barabarani mwanze kuniomba, maana nawajua nawapenda sana. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.